Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Karibu ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatano tarehe njema kabisa hii hapa ya tarehe 7 mwezi huu hapa wa 8. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati sasa hivi nianze kukunyambulia magazeti yetu haya hapa, na tunaanza na gazeti la Raia Mwema wenyewe wanatuambia kwamba Makonda ni utata mjadala wa mahala alipo siri zito, wengine wadai amelishwa sumu, baadhi wamesema yuko likizo. Mfanyabiashara adaiwa kufia hotelini, yadaiwa alikuwa akiogelea bwawani. RPC yafunguka. Rais Bola Tinubu wanakwambia amwiga Rais Magufuli. SGR kuibeba bandari. Rais Samia azindua mwanzo wa mapinduzi makubwa ya usafirishaji, ataka ushereheshaji safari za treni ya mizigo ya mwendo kasi. Anasema kupunguza mrundikano wa mizigo katika bandari, msongamano wa barabarani pia. Raia Mwema hili wanakuambia hivyo. Ukurasa wake nyuma wanasema kwamba Haji Manara we acha tu litakufa jitu. Simba ya hapa safari hii ni ubaya ubwela. Yanga ya tamba kupiga kwenye mshono. Gazeti hili hapa la Raia Mwema katika kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo. Twende tukashike Majira. Majira wanatuambia kwamba watuhumiwa wa ubakaji kulawiti la kuambia watiwa mbaloni ni wale wanaonekana kwenye video wakimfanyia udhalilishaji msichana. Waziri anasema kulaniwa kila kona. Wazidi kulaniwa kila kona. ACT Wazalendo nayo yajitosa. Waziri wizara ya nyeti afunguka. Maboresho TPA yageuka kivutio katika maonyesho ya nane nane. Wanaotangaza nia mapema CCM kusakwa kila kona. Samia aanika faida katika kiwanda cha tumbaku kuzalisha ajira karibia 11,000. Rais Dr. Mwinyi afungua tamasha la fahari ya Zanzibar. EU yaipatia Tanzania takriban bilioni 100 za msaada wa kibajeti. Jeshi la anza rasmi jukumu la kuongoza kwa muda mjini Bangladesh. Gazeti la Majira hili ukurasa wake nyuma anasema sasi, anakuambia huku, anasema huku humu kuhukumu Simba Yanga nusu fainali ngao ya jamii. Hapa nakwambia rungu kuwashukia maafisa wa habari komedia. Sawa, twende tukashike gazeti la Wamachinga hili hapa, anatuambia Samia amegeukia mageuzi ya viwanda nchini, afungua upya kiwanda cha tumbaku katika maeneo ya Mkwawa ambacho awali kilikuwa kimefungwa. Ametaka mkoa wa Morogoro urudishe hadhi yake kuwa mji wa viwanda nchini. Ahidi serikali itahakikisha inalinda viwanda vya mikoa huo visife, ataka vilivyokufa vifufuliwe. Polisi waendelea na msako tukio la msichana aliyebakwa na kulawitiwa. Waziri Masauni ametoa neno. EWURA ya rahisisha sharti katika vituo vya mafuta vijijini. NMB yaboresha huduma za makandarasi sasa kukopeshwa hadi bilioni 5 bila madhara. Rais Samia aacha alama ya kipekee pale Morogoro. Ukurasa wa nyuma wa Machinga wanasema bodi ya ligi ya wapiga pini wasemaji timu sasa kucheza New Amaan Zanzibar. Simba Yanga uwanjani kesho ngao ya jamii. Fernandes waita mashabiki kesho. TFF yakabidhi mipira kwa jeshi. Sawa, moja kwa moja tukashike gazeti jingine hili hapa la Mwanahabari. Wenyewe wanatuambia kwamba Rais Samia amerejesha makali zao la tumbaku Tanzania sasa yashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika ikiongozwa na Zimbabwe. Tani karibia 300,000 za chakatwa kwa mwaka huu, wananchi karibia 300,000 na 50,000 mpaka 5,000 wapata ajira, 350 mpaka 500 hivyo wamepata ajira za uhakika. DED yani Dedi Michuzi anakuambia kutafuta Maendeleo ya Rais Samia kuwabana walanguzi wa mpunga. Wanawake wenye vikoba wafikiriwa na kampeni ya msaada ya kisheria ya Mama Samia. Polisi imesema kwamba uchunguzi tukio la binti kubakwa umefikia pazuri. NEC wanasema kama huna jipya usichukue fomu tena ya kugombea. Hili hapa Mwanahabari ukurasa nyuma anasema Simba Yanga kwa Mkapa kesho ngao ya jamii. Liverpool wamkosa Plummer. Aha, sawa. Tukatafute Nipashe. Nipashe hili hapa anatuambia kwamba kupiga chabo tatizo la akili, mwana saikolojia abainisha kwa kina wanaojifungia na wanaojifungua wapaza sauti. Tanzania sasa namba 2 katika uzalishaji wa tumbaku. Anakuambia hapa TAKUKURU yaridhishwa na ujenzi wa barabara. Hapa anakuambia madai binti kubakwa watuhumiwa mikononi mwa dola. Anakuambia makundi zaidi yajitokeza kulani. Hili hapa Nipashe katika kurasa za nyuma anatuambia kwamba homa ya dabi Simba Yanga nyuzi joto 90, makocha wachezaji na wanachama wa Kolea. Azim Dewji atia neno. Haya, moja kwa moja tukashike gazeti nyingine hili hapa la Mwananchi wao leo hii wanasema kwamba Samia amaliza na agizo la viwanda pamoja na hospitali. Anasema giza nene kukamatwa waliotumwa na afande sintofahamu. Wanasema licha ya kuwepo taarifa za kukamatwa watuhumiwa wa ubakaji wa msichana mkazi wa Buza, wanasema umma washindikiza kuwafahamu na hatua zilizochukuliwa. Sauli kuzikwa kijijini Godima akiacha alama. Haya, vigogo Chadema kujifungia. Nakwambia Wenje na Lissu kutikisa. Padri kotini kwa mashtaka 178 kuiba shilingi bilioni 1.7. Hili hapo ni Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, twende tukashike hili hapa Mwana Sport wenyewe wanakuambia kazi wanayo. Dar City yazidi kutupia, Man United yaingia mazima. Chino glovu za pilipili za mtibulia pambano. Sawa. Haya hapa magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa ya tarehe 7 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Asante kwa kuwa na mimi na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.